Mama Yesim amesema hayo baada ya kukabidhi vifaa vya huduma za mama wajawazito, gari ya kubebea wagonjwa katika kituo cha afya na kisima cha maji safi na salama katika shehia ya Banko, jimbo la Chumbuni. Amesema Tanzania na Uturuki ni nchi marafiki, hivyo katika kuendeleza urafiki huo wataendeleza kutoa michango yao kwa kuongeza uchimbaji wa visima.
Bugünkü açılan kuyu benim memleketimden toplanan paralarla açıldı.
Shukrani zake mbunge wa jimbo la Chumbuni Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza ameshukuru Uturuki kwa msaada wao, ambapo mbunge huyo ameahidi kuendeleza kituo hicho ili kiweze kutoa huduma zote za matibabu.
Furahia ni jinsi gani tutakuwa tunaondokana na lile tatizo la maji ndani ya jimbo letu la Chumbuni. Tunavyotaka ndani ya jimbo la Chumbuni maji iwe ni 100%. Mtu akishakula basi akanawe bombani. Hapo ndo mimi nitakuwa najisikia nimeweza yale malengo ambayo nilikuwa nimeweka.
Wananchi wa shehia ya Banko wameshukuru kuwekewa kisima cha maji safi na salama na kusema kitaweza kuwapunguzia shida ya huduma hiyo ambayo imekuwa ikiwalazimu kuitafuta nje ya shehia yao.
Kwa hivi sasa tunashukuru tatizo hilo limeondoka, kwa sababu tunawahi mapema kumwahisha katika kituo cha kuzalia na hupata huduma za haraka haraka bila ya kwenda kituo cha mbali. Kwa hiyo tunashukuru zaidi kufunguliwa kituo hicho katika jimbo letu la Chumbuni.
Na furaha kubwa ambayo haina kifani. Kwa nini basi? Kwa sababu mwanadamu popote alipo huwa anachangamkia fursa za kimaendeleo ambazo zinamtokezea. Wachilia mbali hazipo, anazitafuta. Kwa hivyo zikiwepo anazichangamkia, anapaswa shukuru na anapaswa pia azidhibiti na pia na kuzilinda hizo na nyingine ambazo zitatokezea.
Katibu tawala wa mkoa wa Mjini Magharibi Hamida Musa amesema jumla ya visima 21 vinatarajiwa kuchimbwa kwa mashirikiano na Uturuki katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Kati ya hivyo visima 16 vitachimbwa katika mkoa wa Mjini Magharibi.
Ni miongoni mwa visima vitano vya awamu ya kwanza ambavyo mkoa wa Mjini Magharibi uliviomba kwa ndugu zetu wa Uturuki, lakini pia wameshatukubalia visima vingine 21 ambavyo vitaanza hivi karibuni na vitaweza kujengwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi na wananchi wote wa mkoa huu tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa ndugu zetu wa Uturuki.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.